Hivi MZEE WA NGENGA, ni nini huwa kinasababisha mwanamke akidai talaka alafu mume wake asitake kumpa hiyo talaka?
Mume anakataa kutoa talaka. Kuna mambo mengi. Kwa wanaume tuna kawaida moja, tunaogopa kuwa maex wa watu. Yaani kwanza tuna hofu sana hiyo kitu. Unahisi kama unaweza kumwacha mwanamke baadaye akaja kukuletea dharau baada ya kupata bwana wa maana zaidi kuliko wewe. Na wakati mwingine pia kuna vitu vidogo tunavikumbuka kwa wanawake. Tunahisi kwamba tukiwaacha moja kwa moja tutavipata. Yaani unajua sisi wanaume tunashikwa sana kwenye mahaba. Japo kuna watu watakomenti, unajifanya mwanaume, jamani mitandao tu. Hii mitandao tuna maisha yetu binafsi. Tuna maisha yetu binafsi. Nyinyi mkiwa mkiwaona watu wako shoti hawajakamilika ni nyie. Lakini mitandao ni mitandao na nyumbani kinyumbani nyumbani. Hapa kwenye mitandao mimi MZEE WA NGENGA sasa. Kwa hiyo ukizungumza kuhusu talaka, yaani ukiona mwanaume anashindwa kutoa talaka kwa mwanamke na keshaombwa, kuna vitu vingi sana ndani ya ndoa. Hata kwenye mahaba kuna kitu kidogo sana mwanamke anaweza kanamfanyia mwanaume wake, mume anaona siwezi kumwacha hata kama ana mchepuko mwingine. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa akifikia hatua hiyo azidishe mahaba ili arudiwe.
Okay.
MZEE WA NGENGA.
Kwa maana hiyo, kwa tunaona Alikiba na mke wa Alikiba anadai talaka kwa Alikiba. Ina maana kuwa Alikiba anaogopa kutoa talaka kwa sababu anahisi kuna vitu atavimisi kwa mke wake.
Wale kwanza wamezaa, si ndio?
Naam.
Si wana mtoto?
Ndio.
Labda pengine mtoto anafikiria Alikiba kwamba nikimwacha mwanamke huyu mtoto itakuwaje? Wanaume pia tuna akili zetu timamu. Umeona, huwezi kumwacha mwanamke ushazaa naye kirahisi rahisi tu hivi hivi, ngumu. Mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama. Ndoa ina kitu kikubwa sana ambacho pengine sisi hatukijui.
Ila tumeweza kuona Diamond Platnumz ana watoto pia, amezaa na Zari na pia amezaa na Hamisa Mobetto, lakini watoto wote wanalelewa na mama. So unahisi sababu gani inayopelekea Alikiba anashindwa kuona labda mkewe anashindwa hawezi kumlea huyo mwanae?
Utofauti kati ya Alikiba na Diamond, Diamond ni ameoa, Alikiba ni nani, Alikiba ameoa, Diamond yule, wale ni wanawake zake. Kwa hiyo utofautisha mtu ambaye anakuwa na mwanamke, hamna talaka hapo. Bado muendelea kuwepo. Mkiamua kulikuwa mnarukiana tu. Bwana uko wapi Zari? Niko sehemu fulani nakuja. Bwana vipi Hamisa, mambo vipi? Fresh fresh nakuja. Umeelewa? Lakini kwa Alikiba mchezo hauwezi kuwepo kwa sababu tayari kuna ndoa. Ndoa ni heshima kubwa. Ndoa ni kufuli, ishafungwa. Funguo yake mpaka ipatikane, sio leo. Hayupo baba, hayupo mama, watu washuhudie na kufungua.
Unadhani Alikiba anamdisrespect mke wake kwa zile labda videos akiwa na Niffer kwa pamoja na nini, kwa sababu kwenye mitandao watu wanaongea kwamba Alikiba sasa hivi anachepuka na Niffer, ni stories za mitandaoni. Unadhani ile ndio kitu ambacho kinampain mke wake kuona kwamba huyu mwanaume haniheshimu, mimi ni mke wake na watoto? Lakini pia kwenye ule ujumbe ambao aliandika kwenye Insta story na kusema kuwa yeye anabaki nyumbani kwa kivuli cha mke wa mtu wakati yeye mume wake ambaye ni Alikiba anafanya mambo yake huko nyuma, yani kivuli kile cha uke kinamfanya yeye asifanye mambo yake, hayuko huru.
Inawezekana pia, maanake mwanamke anapokuwa bado yupo kwenye ndoa hawezi kuolewa na mtu mwingine, hasa kwa sisi Waislamu. Alafu kingine pia heshima ya ndoa inakuwa inasimama pale pale pale. Yaani bado ukiwa na heshima ya ndoa ya mke wa mtu, basi inakuwa hata mwanaume akitembea naye anatembea kwa kujificha sana. Inawezekana pengine ikawepo hilo, sina uhakika. Lakini ukija kwa upande wa Alikiba na Niffer kuwa wanatoka pamoja, sasa ni maisha yao binafsi. Sijajua kama sababu ndo hiyo ama vipi. Na mimi maana sina uhakika pia kama Alikiba na Niffer kweli ni wapenzi, maana mitandao ina mambo mengi. Lakini ukisimama kwenye ndoa kama alivyozungumza, ana sababu zake kubwa Alikiba kutokumpa talaka mkewe. Lakini kwenye swala la Niffer hapo siwezi kuzungumza kujua chochote, maana yake Kiba mtu mzima naye na Niffer naye ni binadamu naye mwanamke pengine akampenda Kiba hivi na hivi, huwezi kujua ilipofikia.
Mbio za chini chini, unajua sisi wa Mbeya tukapata story bwana kwamba Bona bwana alimtafuta, kulikuwa kuna vitu viliendelea chini kwa chini, tukasema kwa nini tusimtafuta MZEE WA NGENGA akatuambia ukweli kuhusiana na jambo hilo.
Kawaida unajua kuna vitu vingine vikitokea duniani unajiuliza kwanza, mimi sijamwambia mtu kama nimepigwa simu na Bona wala nini. Basi tunaona najiuliza umejuaje kama yule nilipigwa simu labda vipi, au labda mna ukaribu na Bona.
Okay.
Umeelewa eh?
Okay. Hakunaga siri, unajua wanasema.
Lakini ndio tuliongea watu wawili, lakini kwa sababu tumeongea kwenye simu sio mbaya. Au labda pengine huwezi kujua, pengine kuna mtu ana haki namba za watu. Lakini kwa upande wangu kwenye hili jambo, bila hata kupigwa simu na Bona ama bila hata kuzungumza na Bona chochote, umeona mimi Bona hakunipigia simu kuniambia swala hili. Labda akinipigia nipige kwa jingine, ila bila hata kunipigia pengine asingenipigia bado ningewatafuta ili nizungumze, kwa sababu unajua tunapokuwa na mashughuli yetu haya Furaha zikizidi, umeona kuna vitu pengine kichwani vinaingizwa, umeelewa eh? Unaweza ukasema chochote. Labda mimi niseme ile kauli ambayo nimezungumza pale kuhusu Husna Bona, kwa upande wangu kwanza ile interview nimeichukia sana. Nimeichukia mno kwa sababu nimeongea kitu wala sikupaswa kusema vile. Isipokuwa unajua tena sijui ni furaha, sijui ndio hivyo vichwa vishajaa mambo eh? Kwa mimi kwanza nataka nani Husna kama itakuwa imempenda sana kwenye moyo, kwenye nafsi, anisamehe kama binadamu. Umeona? Si vizuri sana kuzungumza vile vitu ambavyo pengine mimi sikuwa na uhakika, kwanza sikuwepo kwenye shughuli. Maneno tu ya mtaani sisi tumeyabeba, unajua tuna si wambea kama mlivyokuwa wambea nyinyi.
Naam.
Tukalibeba juu juu, tumelichukua kama la kwetu na sisi tukapiga kelele, kaleta askari, si hajafanya vizuri, mimi sielewi. Hao askari walitokea wapi? Walikuja kujaje? Sisi tumesikia tu Bona ndio kasababisha kapeleka maskari kwa watu wakakamatwa. Lakini sisemi kama nina uhakika maana mimi sikuwepo. Si wote tumesikia. Kwa hiyo nimezungumza kwa mdomo wangu kwa sababu ya ile wanasema mwemko wa furaha na vitu vingine kichwani. Maana tumepiga vitu vingi pale. Kwa hiyo kwa kifupi Bona kama hii kitu itakuwa imempenda sana, ama mdomo wangu ndio ushateleza, ushazungumza. Na unajua sisi hatuna dogo, tukiongea neno dogo tu mjini lishafika. Yaani hiyo nalijua. Lwangenga nimeongea kitu. Hata kama nitasema kwa bahati mbaya pengine kimetopoka choropo, kikifika kwa watu basi shughuli ninayo. Kwa hiyo kwenye hili nimeamua kulikanusha kwamba jamani, tafadhali msimkalichukulia bango kwa sema Ngenga akasema hivi, nimesema kutokana na vyombo.
Okay. Kwa haraka haraka, kwa jinsi ambavyo unaongea na unavyosema kama ilimpain, ina maana kuwa ilimuumiza, labda zile clip zilimfikia akakutafuta, mkaongea na akataka labda utengue kauli, ipo hivyo.
Mimi kwa upande wangu, yani ndio kama nilivyokuambia, kama itamfikia hii clip au kama ilimfikia lazima itokee imempeni. Umeona? Alafu binadamu sisi tunaishi na mengi. Wao ndio dada zetu, ndio saiba zetu, marafiki zetu. Nikitokea la kutokea ndio tunasapotiana kama support ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo mimi nimeamua mwenyewe kwa nifanye hiki kitu.
Okay.
Ehe. Kama alipanga kunipigia simu ama labda alitaka nipigie, hata kama angekuwa amenipigia simu singesema kama nimepigiwa simu na Bona. Ningefanya kama mimi mwenyewe kwa sababu ni jambo ambalo nimefanya mimi na tayari pia limenikera pia mimi mwenyewe. Ile clip naitazama na inakuta imeenda sehemu nyingi, TikTok nikifungua nayo, watu kwenye DM yangu wananitumia, watu kwenye WhatsApp wanatuma. Naona eka eka mpaka nikaona hii clip ambayo imenitafutia mazama. Na nyinyi mfokuwa wanafiki sasa watu wanani wa media. Mmetoa ile ile ndio mmeipeleka. Ili mradi tu nongo aziwepo mitaani.
Okay. Kwa haraka haraka hiki ambacho tunakizungumza ni kwamba mzee wa Ngenga anamuomba msamaha Bona kwa kile ambacho alikizungumza.
Kabisa. Kabisa binadamu unapoteleza kitu sema tu. Mimi nimezungumza ile neno, sifikiri kama atafurahia yeye Bona atakiona. Kwa hiyo binadamu, hata mimi watu wanaponikosea huwa wananiambia Ngenga nisamehe. Kwa hiyo na mimi pia nataka kwenye hii anisamehe sana kama binadamu, dada zetu wale.
Okay.
Leo kuna leo na kesho. Hizi pumzi tunazo, lakini kesho na kesho kutwa kuna mambo tunatokea tunakwama, tunatafutana watu.
Okay.
Bwana hebu nipe mokoto kidogo, na pia na maokoto mjini. Kwa hiyo vitu kwa mambo ya kutunzana yeye na Kitasa yametokea kweli, lakini si hayakutuhusu sana. Sema tuumbea na unafiki na uzandiki wetu tukaamua tuingilie. Maana sisi hatuna dogo, likitokea jambo tunaingia. Lakini kwenye ingia yangu sasa nikapita, nikapitiliza.
Vita mazima.
Na mimi nimepitiliza. Unajua dunia eh? Kwa hiyo mimi nimepitiliza moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna namna. Ndio isabidi, unajua mimi sisemi ni kuna mema tushafanyiana binadamu. Kwa hiyo tukumbuke yale mema kwanza. Kuna kipindi tunakoseana kweli. Tunaombeana radhi anakwisha.
Okay. Ila ni kweli kwa issue ya Kitasa na Bona ilitokea.
Ilikuwepo lakini haikutuhusu sana sisi mpaka tukae tuizungumze sana.
Na wala ukutakiwa kuizungumzia.
Mambo yashatokea, yameshatokea. Kama kuna mtu alipeleka polisi pale, kama sio Bona, basi huyo alopeleka polisi ndio ilitakiwa aseme nimepeleka kwa sababu ina hii. Hatukutakiwa kusema sisi.
Okay.
Tukashadadia, tukaweka mambo mbele. Umeona? Ndio maana tunaogopaga kuongea, tunaogopa kwa sababu tukisema sisi jambo likifika kwa mtihani.
Okay.
Nikikuonesha simu yangu message zilizojaa, nilivyojaziwa DM yangu na hizo video za ile clip, sina la kukwambia.
Okay, sawa. Inawezekana kama Bona anatazama sasa hivi. Una lipi la kumwambia?
Mimi namwambia nampenda na mengine yafutilie kama sikusema mimi tu. Binadamu tunazungumza, tunateleza kutokana na mitihani mingine inatokea.
Aidha furaha zimezidi sana, imepitiliza, kwa hiyo mtu anaamua kuropoka. Sifa wakati mwingine unataka usifiwe. Tumeona Adam na Hawa. Adam alisifiwa na Hawa, ndio maana akala tunda ambalo Mwenyezi Mungu amemkataza. Ni sifa tu, mingine tunataka sifa, tusifiwe basi. Ngenga kazungumza hivi, umeelewa? Lakini wakati mwingine tusipitilize kwenye kuongea, tuongee na utuhusu. Nimeambia tengua kauli huyo dada yako. Mimi Kitasa wa kwangu, huyo Bona wa kwangu. Kwa hiyo wote wako, sio yeye tu, watu wote akina Jack Wolper, akina nani Runwoya, wote maswahiba zangu, akina Wemasepetu, akina Eshekinde, wote maswahiba zangu. Sina la kuambia, sichagui, sibagui. Sema wakati mwingine wakati siku niingia nikamchachafya huyo huyo Wema, nikaja nikamchachafya huyo Eshe, yani akili yangu inavurugwaga.
Kwa hiyo akili yako itakavyokutuma direct.
Ndio naenda hivyo hivyo, lakini mwepesi wa kuomba radhi na kugeuka.
Okay.
Hatari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.